Mwanamuziki Diamond Platnumz akasoma vifungu vya Biblia na pia akaombewa.
Kwani ile kuombewa ndio amekuwa nini Mkristo? Nani alikwambia nikiombewa na kuwa Mkristo? Nani?
Labda wewe hili unalichukuliaje?
Kwa wakati mwingine mtu anamuona nafua imbe mitusi kuliko kusoma Bible au kuombewa. Yaani kama mimi hapa mchungaji, nikisoma kitabu cha dini nyingine ndio nionekane nimekosea, lakini nikionekana na leo au na kimada nionekane sawa. Unatakiwa utafakari. Yule yule ambaye mnasema mtu wetu, lakini anachoimba kinatisha, lakini kimya. Kwa sababu mnapenda kunengua. Yule yule akiombewa huko tatizo huyo huyo. Ha? Maana yake nini? Huku akiimba nini ananengua hamna shida. Eti ni nafuu anengue akae bila nguo. Wabusiane nafuu.
Okay, mtumishi, tunaendelea hapa. Kuna hili swala bwana, sisi kama Watanzania ni ile kiserikali kinchi hatuna dini, japokuwa sisi kama raia tuna dini, lakini kuna hii ya kuchanganyikana, unakuta Wakristo, kuna upendo fulani Wakristo wanaitwa Waislamu, Waislamu wanaoitwa Wakristo katika mambo fulani, na tunafanya vitu kwa pamoja. Labda wewe kama kiongozi ambaye ni mchungaji, tuseme moja kwa moja ni Mkristo, huwa unahisi kuna ubaya wowote labda tunapokuwa tunachanganyikana?
Kwanza tuna mambo mawili sisi kama Watanzania. Tuna jambo la kwanza Utanzania wetu kabla ya dini. Kwa hiyo tunaweza kukusanyika popote kwa ajili ya Utanzania tu. Alafu dini inafuata, mambo mengine yanafuata. Na wakati mwingine tunaenda kujifunza, ujue. Apendaye mafundisho hupenda maarifa. Hatuwezi kujizuia kwenda kujifunza mambo ya wengine yaliyo mazuri. Tunaenda kuangalia mazuri, mabaya tunayaacha. Lakini kwenye kusanyiko la watu wenye akili, kusanyiko la watu wengi, mimi niliwaambia mfano, ukiwa mmekaa mahali mko watu 100, ukiona watu 95 wamekimbia, basi nawe kimbia bila kuuliza. Utauliziaga mbele huko, kwani mlikimbia?
Tunakimbia nini?
Tunakimbia ni baadaye. Watu 95 wote wamekimbia. Na wewe kimbia tu bila kujua nini, utauliza mbele. Kwa hiyo ukiona watu wengi wameenda mahali pengine pa kujifunza, ujue hata kwenye ubaya unajifunza. Kujifungia kwenye boksi ni hatari, hujui mambo mengi. Unaweza kueleza ubaya wa Kristo au ubaya wa dini nyingine wakati hujaufahamu. Ndio maana mimi nimeingia karibu madhehebu yote, hujui. Naenda kujifunza na kuna mambo mazuri. Nilienda hapo juzi kwa Baba Halisi hapo. Hapo Tegeta kuna kanisa la watu wanaovaa nguo nyeupe. Nimeenda kujifunza kitu cha ajabu sana. Hawatangazi sadaka wale ujue. Ila watu wanatoa wenyewe ujue. Husikii tangazo la sadaka. Kitu ambacho sisi makanisa yetu mengine unatangaza sadaka, unasoma mistari yote mpaka inaisha. Mate yote yanakauka sadaka, unalani watu, usipotoa utaenda motoni. Sasa nimejifunza nikaanza kujiuliza, huyu Baba Halisi na kina watu wake wale kina Faida wamefanya nini? Lazima tujifunze kwa wengine wapendwa. Kukataa kuchangamana na watu wengine, cha msingi hatuingii kwenye dini zao. Mimi naweza kukaa na wanywa pombe hata klabu, mradi sinywi tu. Kukaa sio tatizo, najifunza hata klabu. Mimi ni msemaji wa watu, kwa hiyo najifunza mambo mengi mahali pengi. Huwezi kupata maarifa ya kuzungumza kama huendi kujifunza kwa watu. Na wakati mwingine mpaka napanda daladala. Kwa daladala pia napata maarifa. Kila mahali napata maarifa. Kwenye masoko napata maarifa. Kwa sababu hawa waliopo duniani ndio unaozungumza nao, ndio watu wako hao, ndio wadau wako. Kwa hiyo wakati mwingine tunaenda pale kuanza kwa Utanzania. Sisi ni Watanzania. Sisi ni ndugu. Zikiondoka dini zote Utanzania unabaki. Hizi ni dini. Lakini jambo la pili tunaenda kujifunza wakati mwingine kwenye yale makusanyiko. Lakini tunaenda kukutana hata na, unaweza ukapata rafiki hata wa imani nyingine. Marafiki wapo pale, tunawapata sehemu mbalimbali marafiki. Na sio tu marafiki, hata dili pale inaweza kutokea dili. Kwenye watu wengi likatangazwa dili pale mbele, ukadaka nafasi. Unasonga mbele. Hata kuwaona viongozi. Pengine una tatizo lako miaka mingi kiongozi umpati, pale yupo. Pale pale ulipomwona mfalme ndio unaangusha mambo yako. Wewe jikalie nyumbani kama utapata maisha. Na watu wengi waliojifungia, na sisi Biblia inasema ajitengae na wenzake utafuta mambo yake. Watu wengi waliojifungia ndio waliojinyonga wakati mwingine. Watoto wetu tumewafungia nje wasicheze na wengine, ndio wameharibikiwa zaidi. Wakienda wakiona kwa mara ya kwanza miziki huko ndio wanachanganyikiwa kama vile dunia nyingine. Hebu tuwaache watu waende, lakini waamue, tuwaelekeze kuamua. Sio kila mahali unapokwenda unakubaliana kila kitu. Waamue. Na watu wazima kuanzia miaka 18 unamiliki vipi? Kwani hawa watu wa dini ni wa kwetu? Unajua wakati mwingine anataka kuona wewe kama mali yangu. Wakati unakuja kwa hiari yako. Haya ndio mawazo ya hatari ujue. Ndio maana tunawatukana waumini kwa sababu tunaona kama mali yetu sisi ujue. Hawa sio mali yako. Hawa
Kwa nini umeenda kwa mchungaji fulani wakati wewe ni wangu?
Hao ni mali ya Mungu, umewakuta mali yako. Unamlazimishaje aje kwako? Kwa hiyo Wakati mwingine hata watu wa dini tunaona kama sisi viongozi mali yetu wale watu. Hili ni tatizo kubwa sana, ni kujisahau kwamba hawa wana utashi, wana hiari, wana maamuzi yao. Hata walipokuja kwako hujua wametokea mahali pengine ndio wamekuja kwako, wanaweza kwenda popote. Lakini imani kwenda kubadili, mtu kama amefundishwa vizuri kwenda mahali hawezi akabadili imani yake. Kama amekolea imani kwa kwenda mahali, hata kama anaingia imani nyingine, kwani wewe ni mtu wako? Mbingu ya kwako wewe, umeshafika huko mbinguni, umefika wewe. Haya ni mambo ya imani ujue. Wakati mwingine unapata hasira ya bure tu, unalani watu tu. Na Biblia imeandika vinywa vyao vimejaa laana kwenye Zaburi ile ya 10. Kuna watu vinywa vyao vimejaa laana tu. Wanataka mtu akumuona kumlani saa yote. Kwa hiyo mimi nakwambia makusanyiko yale ya pamoja wa imani tofauti, na wakati mwingine wanaenda hata watu wasiokuwa na dini wako pale. Kuna mambo mengi, na wale watu wakati mwingine kila mtu amefuata jambo lake pale. Wewe unafikiria ameenda kwa ajili ya dini, kila mtu ana jambo lake pale. Mwingine kumuona mwanamuziki tu, mwingine kuna rafiki yake akutane naye, mwingine kuna dili la hela. Yaani kila mtu pale ukimuuliza ana jambo lake ujue. Ile ni siri ya moyoni mwa mwanadamu. Sasa wewe au mimi kiongozi wa dini na wahukumu kwa jambo moja, sio sahihi ujue. Tungewauliza kila mmoja ungeshangaa. Hana habari hata ya dini, hana habari hata kumuona wewe mwanamuziki yule kongamano. Ana jambo lingine, tutakutana wapi? Mwingine anafuata mchumba, ndio anakutana na dem pale mchumba mpaka wanaoana. Ungeuliza kila mtu mchumba wake amempata wapi? Mwingine anasema kwenye kongamano moja hivi, kwenye tamasha moja la Pasaka nimepata mchumba wangu. Sasa usizuie watu, wafundisheni tu watu wasimame kwenye dini zao kuliko kuwazuia. Utapata tabu sana huyo na utaumia sana. Wanadamu wana maamuzi yao, na ndio maana hata kama mzazi, watoto wakiingia kwenye mabadiliko, mnaishi fahari wawili zizi moja. Uwe na maarifa kweli, usiwazuie kutoka na ratiba zao, wafundishe kuelewa utaratibu wa nyumbani na ratiba ya nyumbani, na kanuni za nyumbani, wafundishe kuelewa. Hii ya kukusanyika pamoja safi, safi, wote hawaendi kwa ajili ya dini. Kila mtu pale ana wazo lake ujue. Ungewapasua mioyo yao ungeshangaa. Wengine hata ukiwauliza kimesemwa nini wala hajui. Akitoka pale muulize pale wamefundisha nini, sasa bwana niliona tu watu wanarukaruka, mimi nilikuwa na jambo langu. Na ukienda pale utashangaa wengine wanapiga story, wamegeukia mgongo kabisa hata ile stage. Wanapiga story zao hawapo kabisa. Wengine wanaenda kumuona mwanamuziki maarufu tu basi. Wengine wanaenda kumuona mhubiri maarufu basi. Sio habari ya dini. Wengine kama sisi wanatuona huko, wanataka tuone live, wapige picha na sisi. Basi no. Kwa hiyo sisi ni Watanzania. Ndio maana salamu ya mama wanaipenda sana. Kama kuna salamu inanifurahisha moja, makusanyiko ya nje, sio ya nyumba za ibada. Tusalimiane salamu. Mimi naisisitiza sana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee nje, sio kwenye nyumba za ibada. Sio mnatutaabisha. Bwana asifiwe. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Kama tuko chekechea, asalamu alaykum kwenye ibada zenu. Na nikisema hivi wanakasirika sana. Hatujitambulishi kwa dini. Kwani si Watanzania tunajitambulisha kwa dini au kwa Utanzania? Na mama katuletea salamu bora. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatuunganisha wote. Ni mahali pa kazi, tunasonga mbele. Hayo mambo ya dini hapa hatupo kujenga ni kanisa hapa. Hatupo kwenye harambee ya kujenga madrasa hapa au Sunday school hapa hatupo. Hapa tuko kwa ajili ya Utanzania. Hayo mambo yenu mengine huko. Sasa bado watu wanang'ang'ania tu kujitambulisha kwa dini. Wakati mwingine utakuta Mkristo kabisa, Bwana asifiwe, mlevi unamjua. Lakini akifika pale atakajitambulishe kwa dini. Na Bwana asifiwe sio salamu ya Yesu. Ni watu wametengeneza slogan zao tu za kututesa. Yaani ngapi unaitikia? Hawa wa Protestanti hawa na makanisa mengine Bwana asifiwe. Hawa wengine hawa tumsifu Yesu Kristo. Sasa wote wa Kristo juu yao. Hawa na salamu yao maalum. Ukisema Bwana asifiwe haitoshi. Hawa nao na salamu yao maalum. Hapo ndio unapopata tabu ujue. Yaani hawa ni special, wana salamu yao. Sasa hivi wote kama kila dhehebu lingetaja salamu yake tungefika. Tungefika. Hawa wengine baba harisi wanasema heri. Yaani kila mmoja angetaja salamu yake pale, slogan yake, kauli mbiu yake. Mkutano mzima unaisha kwa kauli mbiu tu. Amen. Nyie mko amen. Kama vichekeshe amen. Wanatutesa wakati mwingine ujue. Wewe kama unataka kuonekana mcha Mungu tutayaona matendo, sio Bwana asifiwe. Matendo. Na kwenye kusanyiko tunakusanyika wote Utanzania. Na hatuendi kwa ajili ya dini, kujifunza mambo mengi tu.
Okay, kwenye tamasha la Pasaka Mlimani City tulimuona mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye sisi tunajua kabisa ni Muislamu, lakini wale waliokuwepo pale waliokuwa wameandaa ile tamasha walimpa nafasi akasoma vifungu vya Biblia na pia akaombewa, yani akaombewa ile Kikristo. Labda wewe hili unalichukuliaje, mtu wa imani nyingine vile kuombewa au kusoma Biblia?
Kwani Biblia kitabu cha nani? Kitabu cha Wakristo? Nani kakwambia? Biblia ni kitabu cha wote, cha wanadamu. Nani anahodhi Bible? Ni kitabu cha wote. Wote wakisome. Hakuna mahali palipoandikwa hiki ni kitabu cha Wakristo tu. Ukileta andiko hilo mimi nakwambia amekosea. Na kuombewa ni utashi wa mtu. Wewe unataka kuombewa na mtu fulani, hiyo ni mambo ya hiari. Mungu ametuumba na hiari. Usinilazimishe. Yaani hata kubadili dini kwa hiari naweza kubadili na unifanye lolote. Yaani kibadili unanifanya nini? Yaani hapa mimi mchungaji sasa nikiitwa ustadhi, wewe utanifanya nini? Ustadhi Hananja. Wewe utanifanya nini kwani? Unapata tabu ya bure tu. Wewe nifundishe nisimame imara kwenye misingi ya imani. Nisitoke kuliko kunilaumu. Na wakati mwingine usimlaumu ule mtu. Bado ninyi ambao mnaotoa elimu hamjafika viwango vya kumfundisha aelewe. Akielewa hafanyi hiyo. Kwa hiyo watu wa kulaumiwa sio wale. Wa kulaumiwa ni ninyi ambao watoa mafundisho. Hamjamfundisha huyo. Unanikataza nisibe, nipe njia mbadala. Unanikataza siongee kwenye vyombo vya habari, nipe njia mbadala. Unanikataza tu, kazi yako kukataza tu. Unaningojea nikosee unilaumu. Mimi sio mtu wako. Yule sio mali ya mtu. Wakati mwingine hujui hata hiyo imani yangu ni wapi. Pengine simo kabisa kwenye imani. Wewe unang'ang'ania kwa ajili ya jina. Hakuna imani jina. Imani ulinitembelea hata siku moja kiongozi wa imani kwamba kunijua niko kwenye kiwango gani cha imani. Unaniona sasa nayumba, wewe hujanifundisha udereva. Hujanipa leseni, unaniambia niendeshe tu traffic nikigonga. Yaani wewe umenipachika jina tu, ufuatilie hata kiwango changu cha imani. Ila nikikosea unanilaumu. Hiyo sio sawa. Mwalimu mtoto akifeli lazima awe amemfundisha. Hajamfundisha akifeli ni haki yake. Ukiona watu wengi imani zinayumba, tatizo sio wale wa imani. Tatizo mafundisho hayana nguvu. Hatuwafuati hao, hatuwafikii. Wakikosea baada ya kusema kwamba kumbe tuna kazi, hatujafanya kazi kiwango kile, tunahitaji kufanya kazi kwa nguvu kuliko kuwalaumu. Tufanye kazi. Wasifike. Hiyo ni dalili mojawapo kwamba kuna udhaifu kwenye mafundisho yetu. Watu walioshiba hiyo huwezi kuwaona wanahangaika hiyo. Walioshiba neno. Lakini Biblia sio kitabu cha Wakristo na sio kitabu cha mtu maalum. Watu wote wasome, wote wanahitaji habari njema. Nendeni ulimwenguni kote. Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 mpaka wa 20. Anazungumza hapo. Mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Mataifa ni watu wote duniani. Anaandika kabisa katika Marko sura ya 16. Nendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa kwa kila kiumbe. Hata nyau anahitaji kusomewa Biblia. Mbuzi haipate Bible. Sasa kwa kila kiumbe, wana kiumbe nini? Wote wanahitaji habari njema, mpaka ndege watumishi wa Mungu. Kwa kila kiumbe mtumishi wa Mungu, Biblia inasema. Wewe huwezi kumzuia mtu kusoma vifungu vya Biblia. Mimi nimeimba kasuda hapa unaponiona, nimeswali msikitini naimba mimi kasuda. Nimeswali na sio sikuwa Muislamu, najifunza kupata maarifa mengine ujue. Kujua ukweli ukoje, najifunza. Na siwezi kuwalaumu. Kwa hiyo mimi nafikiri kumlaumu mtu kwa kusoma Biblia, wakati mwingine sio sahihi. Biblia sio ya Wakristo. Lakini mtu anaombewa na Mkristo na Muislamu, tatizo sio la kwake. Tatizo mafundisho hayajapata nafasi. Tusimlaumu mtu akikosea wakati hatujamfundisha. Tumfundishe kwanza kabisa, tumewahi kukaa naye. Alafu akikosea, wakati mwingine hatutoe mafundisho ya ndoa. Vijana wamekosea tunalalamika. Hatuna mafundisho yote ya ndoa. Ndoa inafundishwa Ijumaa, Jumamosi anaoa. Ng'ombe ananenepa mnadani. Kutokea wapi? Mtu anawaza mke wake kiatu bado atakusikiliza. Kwa hiyo wakati mwingine kuna mambo ya kijamii, sisi sote ni ndugu. Bible mwache asome kila mtu, sio kitabu cha Wakristo. Hakuna mahali unasema hiki ni kitabu anatakiwa kusoma Wakristo tu, sio sahihi. Kuna vitabu hata vya kidini mtu ameviandika vinauzwa barabarani huko. Eti ukinunua kufanya ibada huko anakasirika. Hakuna mahali umesema hiki kwa kitabu cha dhehebu fulani na tafsiri yake kwamba ni cha wote kinauzwa. Ikiuzwa kitu kinanunuliwa na mtu yote. Ukiona kitu kinauzwa, usinikataze kununua nyama inauzwa buchani. Nanunua, maana yake kila mtu anapaswa kununua. Kama sio cha kinabaki kwenu, kama sio cha kuuzwa.
Kinabaki nyumbani kwako au kwenye eneo lenu. Mkiona mnauza ni kwa ajili ya watu wote. Mmeuza vitabu vyenu vya nyimbo au vya ibada ni kwa ajili ya watu wote. Mmeuza, bakini navyo wenyewe. Mkiuza tu usinilaumu. Na matumizi usinipangie. Si umeuza? Wewe umeniuzia mimi kiatu, ukiona mimi nikivaa kwenye mkono usinipangie. Sio lazima nivae mguuni, usinipangie matumizi. Mimi nikwambia kulikuwa hakuna shida yoyote wakati mwingine. Shida ya kwanza ni ile kuona kama Biblia ni ya dini fulani tu. Na hiyo ni kosa kubwa. Lakini shida ya pili kwamba mtu anaombewa na dini nyingine. Tatizo sio la kwake, tatizo la hawa wanaotoa mafundisho. Ni dalili mojawapo kwamba bado mafundisho hayajakolea, hayajatolewa kiusahihi. Mtu akimkolea afanyi wala huna haja hata kugombana naye wala kuvutana naye. Ukitoa elimu vizuri, mtu hanywi maji yasiyochemshwa wala ugombani naye, hanywi. Watoto ukiwafundisha vizuri hata kunywa maji yasiyochemshwa hata kidogo. Mimi hapa nimefundishwa na babu yangu Philemon Delem na bibi yangu Mwaheri Tuheri. Walinifundisha niko mtoto sinywi maji yasiyochemshwa mpaka leo hii. Na siwezi kunywa maji bila kunawa mikono, nimefundishwa. Lazima kwanza ninawe ndo nashika glass. Tangu mtoto miaka 50 imeshapita, bado kile kitu kimo moyoni. Kwa hiyo mimi nafikiri shida usikimbilie kumsema yule, jiangalieni wenyewe. Mafundisho yetu yanashikwa kweli? Yana nguvu ya kuwafanya watu wasimame. Lakini pia huyu mtu ana hiari yake, sio mtu wako. Umempata wapi kwa mtu wako? Wewe umeniona mtu mzima hivi unifanyie mtu wako na mawazo kweli? Kwa nini nimejiunga na dini yako? Unifanyie mimi mtu wako na dini yenyewe hujaanzisha wewe. Wewe pia ni mtu nimekukuta tu.
Kuna watu walikuwa wanashangaa kwamba yule aliyeibuka kusema yale maneno kumsema Diamond, Diamond anaimba miziki ya kidunia, kwamba ile miziki ya kidunia ipo sahihi kuliko neno la Mungu alilolisoma, au ile kuombewa ndo kupo kuna makosa tofauti na vile ambavyo wanafanya labda kwenye miziki yake.
Hata muziki ya kidunia wakati mwingine haina shida, ila anaimba nini? Sababu siku zote hatuwezi kwa kila mahali mkaimba kwaya tu au kasuda kila mahali. Kuna maeneo pengine kwenye kuhamasisha mambo ya vyama mtaimba kasuda. Mtaimba kwaya. Kuna maneno ya hekima. Mnahamasisha chanjo, mtaimba hizo nyimbo. Nyimbo za dunia watu wanaita za dunia, lakini zina maneno ya hekima. Kuna nyimbo zinasema maneno ya Mungu, kuhamasisha watu waende mbinguni. Kuna nyimbo wakati mwingine zinatengeneza mtu aishi vizuri hapa duniani, maneno ya hekima. Tatizo sio nyimbo, tatizo sio muziki, mwimbaji kama amekiuka hiyo shida yake mwenyewe. Sababu muziki umeanza miaka mingi, upo zama za mawe kwenye historia, kwenye Biblia wakati wa Lusifa mbinguni. Haikuwa shida muziki, anayeimba amelelewaje ndio shida. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anamuona nafua imbe mitusi kuliko kusoma Bible au kuombewa. Sasa shida si yule yule bado. Kwani pale anageuka anapoimba nyimbo za huko na matusi, kwani mtu mwingine si yule yule? Mbona watu wananyamaza huko? Mtu ndio yule yule. Yaani kama mimi hapa mchungaji, nikisoma kitabu cha dini nyingine ndio nionekane nimekosea, lakini nikionekana na leo au na kimada nionekane sawa. Au naimba matusi nionekane sawa. Ni wakati mwingine binafsi tu, chuki wakati mwingine za kidini pia ujue. Kuna watu wamelelewa kuchukia tu, chuki bila kukaa kutafakari. Unatakiwa utafakari. Yule yule ambaye mnasema mtu wetu, lakini anachoimba kinatisha, lakini kimya. Kwa sababu mnapenda kunengua. Yule yule akiombewa huko tatizo huyo huyo. Ha? Maana yake nini? Huku akiimba nini ananengua hamna shida. Eti ni nafuu anengue akae bila nguo. Wabusiane nafuu. Kuliko akisema nafuu basi hata nirudi upande huu kwa Mungu mbinguni, sio kwa mtu. Mbinguni hakuna aliyekwenda, tunafanya jambo la imani. Pengine tunaweza tusiende wote, tunagombania maini, ng'ombe hajachinjwa. Naweza wote tusiende ujue. Kwani muamuzi si Mungu? Anaweza kukataa msiende, mtafanya nini? Mtamdaimu. Sasa akirudi upande huu kwenye jambo tu la kijamii hili tayari tatizo. Kwani ile kuombewa ndio amekuwa nini Mkristo? Nani alikwambia nikiombewa na kuwa Mkristo? Nani? Kwani wakimuombea hapa wanaombea matusi, wanajua jina la Mwenyezi Mungu. Lakini huko nikikatika niko uchi huko na vitu vya ajabu kimya. Mimi nafikiri ni mawazo ya chuki wakati mwingine unakukosa cha kusema. Siku hizi na mitandao pia tunapata kiki humu humu. Watu wanatutazama kiki nyingi. Lakini ukisema hivyo wanakasirika sana kiki.
Hakuna lolote la maana. Na halafu bado amerudi, kamuulizeni kama tayari amekuwa Mkristo. Kwa hiyo unalalamika waende wakamuulize washakuwa Mkristo. Yako vile vile bado. Sasa shida ya nini unatoa misuri ya bure? Unatoa misuri tu. Wakati mwingine mtu ameenda huko, hujui hawa watu hao na mambo yao. Anaenda kwa hawa watu wa biashara hujui. Biashara inaweza mtu akaingia popote kustawisha biashara zao. Wakati mwingine unamtazama kwa imani, yeye ana kitu cha zaidi ya imani. Ana imani na biashara. Na yeye ndio mwandaaji wakati mwingine. Unafanyaje? Wewe ndio baba mwenye harusi, utaachaje kuingia kwenye matope kama matope hapo? Ndio baba uliandaa harusi. Unaona? Wewe ndio mwandaaji. Hapa kuna mambo mawili, kuna imani, kuna biashara. Ameita watu mbalimbali. Kuna kustawisha biashara na wakati mwingine anaajiri watu kwa njia hiyo. Lakini je, kweli amekuwa kwenye hiyo imani? Kufanya jambo dogo tu tayari kelele kubwa, amerudi kwenye hiyo imani. Lakini pia hata kama anataka, we nani unayemzuia? Lakini kama anaenda huko, tatizo sio la kwake, mafundisho hayajatosheleza. Nikifundishwa vya kutosheleza mimi singi. Mimi nimeimba, nimekaa na watu wao wa imani hizo, nimeimba kila na nimeswa, lakini sikwenda, mafundisho yalitosheleza. Lakini pia unaenda kujifunza mambo mbali mbali ya watu mbali mbali, unakaa na watu mbali mbali. Wakati mwingine huwezi kubadili imani yako, lakini unakubaliana na mambo ambayo sio dhambi. Mnafanya wote, lakini sio dhambi. Kwa mtazamo wa dini nyingine wanaona kama dhambi, lakini mimi naona kama mtu hajabadilisha kuna shida gani? Na kama kuna utakaso basi mwito amtakase. Atakaswe. Kama kuna vifungu vinasema akifanya hivi atakaswe kwa namna fulani, basi atakaswe tu. Kuna shida gani? Kuliko kung'ang'ana utafikiri kuna ugomvi. Hawa ni vijana wana biashara, wako huru, lakini pia hakuna shida. Biblia sio ya Wakristo, sio mali yao. Biblia inasomwa na watu wote, wote wanahitaji habari njema. Na Bible imeandika kama nilivyokuambia, Mathayo 28, Marko sura 16, watu wote waisikia habari njema.
Okay. Kwa watu sasa ambao ni public figure, tunaangalia kwa mfano huo Diamond. Diamond yeye sio kiongozi wa dini wala sio mtu mwenye dini vile, ni mtu ambaye ni public figure. Unakuta ni watu wengi ambao labda unakuta mwingine kiongozi wa nchi au mtu maarufu, yeye sio kiongozi wa dini lakini yupo ndani ya dini fulani. Au tufanye ni Mkristo yupo kwenu nyinyi, lakini yeye ni public figure, kaitwa sehemu fulani ambao watu wale ni wa imani nyingine. Labda inatakiwa ajipangeje sasa, kwa sababu inaweza ikawa inamtesa, labda nitarudi tena kwa mchungaji Hananja vipi, na ameniona kule kwenye imani nyingine, na kule sikwenda kufanya vitu vyao, ila ni kwa kuwa ni mtu ambaye ni maarufu labda, au ni kiongozi labda mimi ni waziri, ni mbunge, lakini sipo kwenye imani ile, lakini niliitwa, lakini nipo chini ya mchungaji Hananja, nipo dini yangu naongozwa na mchungaji Hananja.
Kwa nini sasa anamuongoza Hananja? Yeye ni kiongozi wa watu wote na waliompigia kura watu wote. Kama kumchagua huyo, wamempigia kura wote wa imani tofauti. Kwa hiyo kwenye mambo ya kidini atabaki kwenye dini. Kwenye mambo ya kiserikali atafanya kama ni mtu wa watu wote. Wala haina shida. Hajachaguliwa na dini. Hajachaguliwa na watu wa dhehebu fulani. Hajachaguliwa kuwahudumia watu fulani. Ndio maana Biblia inasema watiini wenye mamlaka. Anaandika kwenye Timotheo wa pili sura ya kwanza kule anazungumza vizuri. Ile sura ya pili anasema kabla mambo yote nataka sala na dua kwa wafalme. Kwa hiyo wafalme haijalishi uko dini gani. Kwa hiyo kwenye mambo ya serikali haina dini. Napokwenda kufanya mambo ya serikali nafanya mambo ya serikali kwa dini zote. Kwa wale wote ni raia. Yeye anaongoza raia wa nchi. Sio wa dini fulani. Dini zenu baki na dini zenu. Kwa mambo ya serikali anasimama kama kiongozi wa raia wote wa Tanzania, kiongozi wa Watanzania wote. Kwa hiyo wakati mwingine anaposoma hata mistari anasoma ya Biblia au ya kitabu chochote kile kama kwa ajili ya Watanzania wote. Anayetaka akubali, anayekataa akatae, lakini yeye yupo kwa ajili ya Watanzania. Mkuu wa mkoa ni kwa ajili ya Watanzania. Mkuu wa wilaya ni usalama, kiongozi wa usalama wa wilaya kwa ajili ya Watanzania. Pale haendi kwa ajili ya Hananja, anasali kwa Hananja. Anaenda kwa ajili ya Watanzania. Ndio maana lile salamu nalipenda kweli. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatuna madhabahu pale, pale tuna jukwaa. Pale pana madhabahu pale, pale pana jukwaa. Na pale ukuti msalaba wala Biblia, pale pana jukwaa. Na wakati mwingine wanafungua kwa maombi kwa sababu Watanzania wana dini zao. Lakini pia wimbo wetu wa taifa unamtambua Mungu. Hata kama serikali haina dini lakini inatambua uwepo wa Mungu. Inaheshimu uwepo wa Mungu. Mungu ibariki Tanzania.
Kwa ndio maana Mungu anatangulizwa kwa ajili ya kupata baraka. Ni heshima kubwa. Lakini pale hatuzungumzi habari za dini zetu. Pale hatujengi kanisa. Na kwenda kuijenga Tanzania, mama Tanzania. Pale anaenda popote. Anaenda kwenye dhehebu lolote, kwenye dini yote anaenda kama kiongozi wa Watanzania. Mama Tanzania inajengwa Tanzania, hatujengi kanisa. Hapo hata kama anaenda kwenye ujenzi wa kanisa, anaenda kama kiongozi wa Tanzania. Kodi wanalipa watu wote, na walipi dini fulani. Sasa kodi ya dini fulani ya dhehebu fulani hatuitaki. Wanalipa wote. Barabara tunapita wote. Tukilipa kodi kusema huku wapita Wakristo, huku wapita Waislamu. Barabara tunapita wote. Maji kwenye bomba tunakinga wote. Hiyo ndio Tanzania. Umeme tunabonyeza wote. Bwawa la Mwalimu Nyerere huko la wote huyu. Hiyo ndio inaonyesha picha ya Utanzania. Kwenye vitu vya msingi vya serikali hakuna udini. Utanzania, maji Tanzania, umeme wa Tanzania, barabara flyover wa Tanzania, leri ya kisasa wa Tanzania. Kodi wanalipa wote. Kwa sababu dini fulani, serikali huwezi kusikia kwenye bajeti inasema dini fulani imetoa kodi kiasi fulani. Wakianza kusoma hivyo serikali zile za kidini. Na hiyo ni Watanzania. Kwa hiyo anapokwenda mahali anaiwakilisha Tanzania ya serikali sio kuwa na dini, wananchi wake wana dini. Na serikali inaheshimu dini za wananchi wake. Ndio maana wakati mwingine wanatamka hayo matamko ya kidini kidogo. Inaheshimu dini za wananchi wake.
Okay, mtumishi, labda tunapomalizia kama kuna neno labda la ziada ungependa kuliongelea mwenyewe.
Mimi ninachofikiria ni watu wafanye kazi. Wamche Mungu, wasome na kufanya kazi. Mungu, kazi, shule. Waendelee kusoma. Vijana wasikate tamaa kamwe. Fanyeni kazi. Lakini serikali iwatambue vijana hawa kama hivyo wanatoa fursa, wawatie moyo vijana ambao tayari wameanzisha kazi. Mkononi mwao unaonekana wavu. Ili serikali ijaze samaki. Wale wanaolala kwenye vituo vya mabasi tuanzishe ile nini ya Mhavile ile ya miaka ya nyuma ya kukamata kuwapeleka kwenye mashamba yapo huko Mkuranga, wakalime ufuta na alizeti. Nchi hii isonge mbele. Hatuhitaji watu wanaolala tu. Stand wamelala kutwa. Wale wanauza vitu watiwe moyo, watafutiwe mahali maalumu. Wale mabilionea wa baadaye wana moyo wa kazi ndani yao. Lakini tuitafute amani zaidi. Tanzania ya amani, kila kitu kinawezekana. Tukemee ushoga na mambo mengine kwa pamoja wote, kila mmoja kwa nafasi yake. Tanzania bila madawa kulevya inawezekana. Tanzania bila ushoga inawezekana. Bila watoto wanaofanya kazi mitaani inawezekana. Kila mmoja akibeba wajibu wake, akikaa kwenye nafasi yake. Lakini tumuombee rais na viongozi wengine, Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu huyu anaongea polepole, tumuombee. Kina mpango tuwaombee. Tuwaombee pia akina Majaliwa viongozi tuwaombee. Nchi ikiwa na amani tutasonga mbele. Mahali ambapo hakuna amani hakuna kustawi. Kwa hiyo tufanye, vijana wafanye kazi, kazi iendelee. Mcheni Mungu, pendeni elimu.
Okay, kama ni mara kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali subscribe leo kuweza kupata kila video tunakuwekea. Asante.